God is God of good news. He make our walls to go down. He make our walls to go down. Anafanyaga kuta za aibu zirudi chini.
Yes.
Anawekaga ukuta za kuanguka zianguke.
Yes.
Anafanyaga kuta za masemo zianguke. Na tunaona mbali.
Hallelujah.
Karibuni wote katika hii ibada. Tutafanya kitu kidogo tu, inaitwa prayer demonstration. Bible inasema mambo inapokataa kujengeka, you demonstrate. Biblia watu walidemonstrate. Usipo demonstrate mambo zingine, hakuna mahali utafanya. Dakika 15 nataka kila mmoja ako hapa, kuna kuta dakika hii ninataka kutingiza sianguke. Kuna mtu ninaona hapa, Mungu asiposaidia hiyo kuta ianguke, I promise you. Na si tuangushe kidogo, demonstration. We need to demonstrate mpaka hii ianguke. Na ninaamini kuna vitu haziangukai juu ya kusema anguka. You have to do something. Building, you have to do something. Kuangusha kitu ni lazima. Na saa hizi mpaka mwezi huu mwingine hii ukiisha, we have to do something ndio tusikae kubembelezana kwingine, hakuna mahali utakaa tu pale na shida. Kunaye mambo ambayo usipo demonstrate uchukiwe kwa muda, uwe na uchafu kwa muda. Kuna maombi ingine na kunaye mambo mengine utakaye ng'ara hivi, kuna mambo hutafaulu. Mundu uraka no mũhaka agĩe gĩko, na ti gĩko kĩa ngoro. Mtu anajenga na mtu ana demonstrate, lazima achafuke, achafuliwe na watu. Kwani unadhania wewe tu ndio unajenga? Ni lazima ukijijenga ndani ya roho yako, ukijenga chakula ni lazima uende utafute viazi, sukuma, ukatakate. Wakati unakatakata hivyo unasikia kama umechafuka, lakini sikiiva, everybody anataka kuwa kwa meza.
Amen.
Kuanguka kwa kuta. Na ninaamini leo nitawaelekeza na kila mtu ataona kaukuta kake. Kuna mmoja ako na ukuta wa kilo 2, hamtafanana na yeye. Kuna mtu ako na ukuta umejengwa mara 5 juu babu yake hakumaliza hiyo ukuta. Nyinyi tukiana na nyinyi. Sisi hatuwezi fanana na nyinyi. Mimi nimekuta maukuta na makuta, barriers and barriers. So unaona kama nimefika, kumbe nimepiga the first barrier. Nimemaliza first barrier, ninaenda second barrier. Kuna watu hapa wako kanisa hii, hawatakaa kama wako na amani juu ya barrier zile ziko kwa maisha yao. Unaangusha hii kuta, unapata ile ya guka yako imeinuka tena. Unatoka hii umemaliza ya guka yako, unapata ya shemeji ndio hii amejijenga bila kujua. Unatoka hivi unapata ya kazini naye imejengwa usipite. But today we are going to let all the walls fall.
Amen.
Hebu niwafungue kiroho na akili ndio mpate. Tukienda kushika imani ya kuomba, mtaona vile kuta zitaanguka. Number 1. Bible inasema katika Joshua 6, naye Jericho ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Quote that. Soma.
Ni kitabu cha Joshua mlango wa 6 mstari wa kwanza. Basi Jeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Underline that. Naye Jericho ulikuwa umefungwa specific kwa ajili ya wana wa Israeli. Kuna njia vile umesema hakuna pesa, saa hizi kuna mtu ameingiza milioni. Vile mnasema kuna corona, kuna mtu anasema Mungu si usaidie corona iendelee. Hello?
Hallelujah.
Vile unakaa hapo unasema ni kubaya, kuna mtu saa hizi amefanikiwa. Vile unasema mwaka baya, kuna mtu anasema nimemuona Bwana. You need to read the Bible and to understand. Naye Jericho ilikuwa imefungwa kwa sababu ya jina lako. Hapo usiandike Israeli. Wacha kunilaumu useme pasta, wacha kusema ati kwetu. Hapana, soma leo neno likufafamie. Ucio Thĩna ũrĩ naguo ni waku peke yako. Hiyo shida uko naye ni yako mwenyewe wewe. Na pain of your problem is your own. Tuache kubembelezana ndio tuelewe how you can tackle with your problem. Don't have the communal problem. Just have individual problem so that you may understand to fight with. Wacha kusema ni dunia ni mbaya, hapana. Wengine sasa hivi wanaenda mbinguni na njia ya imani. Wengine wamefanyika manabii na watu wamechaguliwa. Wengine family. So Jericho ilifungwa specific. Don't go, wacha kuleta shida kwa watu. Thĩna ni waku, shida ni yako. Hebu deal mambo yako wewe mwenyewe. Hebu sasa wacha kuigiza watu. Hebu wacha kuigiza kanisa yenu. Ukitaka kufanikiwa, hebu sasa hivi tukienda kuangusha kuta, hebu kuja mwenyewe. Wewe ndio umezaa hawa watoto. Wewe ndio umekubali kuwa vision bearer ya nyumba. Kama si wewe umewaleta duniani na kutaka wakiwa wadogo, hiyo kilio unalia hungelia. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Put all your problem, your own fault and your own success. Let me tell you, you will start, utaweza kupigana na hali. Kama fault ni wewe umekosea, anza kurekebisha hapo. Kama ni success, maintain it na umanage your success. Bible inasema naye Jericho ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Hii shida ni mimi ina target. Mimi nikiona kitu kinainuka, sijuagi ni ya kanisa. Hii mambo ni mimi imenikujia. Huyu ananitusi. Hii ni mimi. Hii ni mimi. Ili ikiwa ni mimi nijilinde. Hii ni amani nataka kunyang'anywa. Huyu ni mtu anataka kufanya hivi. So ninaanza kuangalia hiyo. Juu unajua shida yote Bible inasema naye Bible inasema Joshua ndiye alipewa wakfu wa kuongoza wana wa Israeli. Lakini Musa akiwa hakukuwa na kufungwa kwa Yerusalemu, ni bahari ya Shamu. Na alikuwa ameonyeshwa vile maji kuvuka bahari, juu aliona bahari ya Shamu. Hata Jordan ilipokuja, Jordan haikuwa problem kwa Joshua. Why? Alikuwa amemanage bahari. Are we together? So lakini ako na problem because hajui kumanage the walls. Kuna problems zitakuja, you know to manage msichana lakini hujui kumanage kijana. Unajua kumanage pesa nyingi lakini hujui kumanage kidogo. So it is up to you kujua hii shida ni mimi imenikujia. Sasa ni lazima nimenyane na hii mlima. Ni lazima nimenyane na hii ukuta. Bible inasema ya kwamba naye Yerusalemu, naye Jericho ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli, na hakuna mtu angeingia wala kutoka. It is your life now. Underline this, hakukuwa kuingia wala kutoka. Kuna mtu pale pale tu, Januari ilikuwa ni hapo tu huko. Kuna mtu tu maombi hata uongezeki kiroho. Okay, tuseme uchumi na kiroho umeongezeka. Eti tujue, ujue wewe ndio umefungiwa. Okay, uchumi ni mbaya. Kiroho kama umeokoka, umeongezeka kiroho. Useme hata kama sina pesa, haki kwa Mungu nimeshikana. Haki hata kama hakuna pesa. Raundi hii nimefanya watu wawili kwa Mungu. Lakini kwa huduma uko chini, kwa watoto uko chini, kwa nyumba uko chini, kwa imani uko chini, kwa maneno uko chini. Uoni wewe ndio Jericho imefungwa juu yako. Uoni? Sasa unatuigiza vita yako. Uoni wewe ndio kuna kashida. Wakati utakubali hii shida ni yako, utaweza kumenyana naye. Deal with it, jua hii ni ukuta, ni lazima ianguke. Tuende ingine ndio tupatane kidogo. Matendo ya Mitume 28.
Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari wa 6.
Wasomee kuanzia wajue story vile imeanza. Nilikuwa nataka mistari ya 7 lakini waanzie 4.
Amen. 4 yasema, wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi.
Sikilizeni sasa, nataka muanze story.
Either kama hutaangusha kukuta. Huyu Paulo alikuwa amechukiwa. Hata afanyie watu aje, bado kuta za chuki ziko. Sasa tuangalie Paulo alishikwa bure akiwa Syria. Akawekwa marikabu, akapelekwa mpaka mahali kunaitwa Antiokia, akapitia mpaka mahali kunaitwa Melita. Akiwa pale Melita, hapo ndipo aliokoka. Are we together?
Yes.
Akatoka huko akaokoka kwa vita ya bahari. Lakini alipookoka kwa vita ya bahari, Bible inasema akatoka na wakaanza kuokota kuni. Walipookota kuni wakaokota, unaona ameokoka kwa bahari, ama?
Yes.
Sasa amekuja tena, bado ndio huyu nyoka imemshika, imemuuma mkono. So kifo kinamfuata. Kwa hivyo kuna kuta za upigamizi.
Kinamfuata.
Paulo ndio huyu ameokoka kwa bahari. Juu ukisoma Biblia inasema naye bahari ikawa nyingi. Lakini ilipokuwa nyingi akaokoka naye. Lakini hajajua there is the obstacles walls. Obstacles walls. Waweza kuwa wewe uko hapa uko na kuta za obstacles zinaitwa vizuilizi, na kabla haujaanguka vile zinataka haziwezi kutulia. Unapata leo unagongwa na pikipiki, unaenda wiki mbili. Juzi mtu wa gari anakuja na kupiga na side mirror, unaanguka hivyo. Kuna kuta, kuna vizuilizi zinaona wewe unaenda, na usipojua hizo vizuilizi, usijue kabisa, wewe utakaa ukilaumu watu. Na ndivyo nakwambia, let your matter deal it alone. Don't put your family. Mimi nachukia ati mbali zenu, ati wewe kanisa. Hapana, wacha mambo ya kanisa. Deal your problem your own individual. Let your matters deal with your matters. Paulo, unaona Bible inasema ya kwamba ndio huyu. Na leo saa hizi kabla tudeal na mambo yale mengine, nataka kukualika katika mkutano wako mwenyewe. Unajua utakaye faulu, watu wa kufaulu watafanikiwa. Unaona ukianguka chini, watu watakucheka. Afadhali watu wakucheke ukiwa umefanikiwa. Bible inasema ya kwamba watu wakasema huyu mtu atakufia baharini. Kwa nini? Kuna walls zimezuia Paulo asiendelee. Alipotoka baharini akaokoka. Juu yeye alitabiri watu wametupa mpaka chakula zao. Aliwaambia hivi, msiogope, hakuna unywele wenu utapotea. Hakuna unywele. I believe you are living in the gospel of encouragement, but not the gospel to let the fall down. Leo nataka hata kama nimekukabidhi vizuri, leo nataka tuamue vizuri. Nataka nikimaliza scripture tatu uwe umecharge, uwe umecharge mwili, uwe umecharge saa hizi ya kwamba ukuta ule wote umekuwekea mbele tunaiangusha leo in Jesus name.
Amen.
Hata kama umekaa aje, na usiwekelee mtu useme goko kwetu ni hii ni lazima ianguke haki.
Amen.
Hey, even people to trade with our names, nothing like that. Things to come all the times, nothing like that. Hello? Bible inasema ya kwamba alipookoka pale, imagine ameokoka kwa baharini kama vile tumeokoka na corona, lakini landlord hakutaki. Umeokoka lakini chaiyoko na watu wa loan, unasema afadhali corona irudi. Unajua kuna watu wanaomba saa hizi, oi baba, afadhali hata wakati kulikuwa na corona, sasa serikali imekuwa imepeana wakati watu wasidaiwe madeni. Oi, hiyo ni kuta ili usiendelee. Ate baba, wakati watu walikuwa wanaelewa, lakini right now those are the walls I must follow down. Na ni wewe. Ukitaka kujua si Kenya ni wewe. Si washirika wa diet ni wewe. Ama? Are we together? Ukijua shida ni wewe ina deal na wewe, utaweza hauta relax. Tuko pamoja?
Ndio.
Mistari ya 5 inasema hivi.
Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara.
Aha. Tusome ile inasema hivi, hata kama huyu mtu ameokoka kwa bahari ana ubaya. Hebu tusome hapo.
Wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji,
Wakaambiana, hakosi huyu mtu ni muuaji.
ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari,
Hata kama ameokoka kwa bahari,
haki haimwachi kuishi.
haki haimwachi. Hebu tuangalie haki, underline the word Haki haimuachi.
Kuishi.
Oh yeah. Brother, tuweza hubiri hapa, lakini haki haifanyi tufaulu. Unakaa hapa unasononeka, unasema leo hivi ukweli vile nafanyaga ni ukweli. Haki, underline the word, haki haifanyi aishi. Haki ya uongo, unapaka uongo, unaongea, unakaa kama truth. Watu wanaongea uongo, wanakupaka rangi. Hii rangi tuweza paka gold, uone kama ni gold ziko huku, na tuandike House of Gold, lakini si haki. Haki haifanyi. Naomba watu wote wamepakwa matope, watu wote haki inakaa kama ni ukweli, ama haki inakaa kama ukweli.
Kweli.
Ate kweli huyu mtu hata kama ameokoka baharini, huyu mtu hata kama ameoa, huyu mtu hata kama amekaa hivi, kisirani haimuachi. Unapandikwa na kitu, ukuta wa unakaa wa ukweli. Yaani hata wewe unaona ni kama ukweli ukweli sijaokoka. Semeni Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuwasomee tumalize.
Amen. Mstari wa 6. Wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla.
Oh yeah. Hebu sikilizeni. Kuna watu wanatungojea tuumwe, tuvibe, tukufe. Sema sitaviba.
Sitavimba.
Ay. Bible inasema ya kwamba wakasema hivi. Wakasema tunamgoja avibe. Amen. Bahari inamletea shida. Sasa tunangojea juu ameumwa na nyoka avibe. Sema sitavimba.
Sitavimba.
Hata kama nimeumwa na shida, Mungu atafanya ishara, kuta zangu zianguke chini.
Hata kama nimeumwa na shida. Mungu atafanya ishara kuta zangu.
Mimi sijui ni nini imekuuma. Soma haraka wa hiyo ndio neno langu leo.
Amen.
John 9:7.
Amen.
Nishikanisha nimalize.
Amen. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 9,
Lakini neno la msingi ni matendo hiyo. Aha.
John 9 verse 7 inasema, akamwambia, nenda ukanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona.
Bwana
Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye.
God bless you.
Amen.
Mnataka kubadilishiwa sura? Sura. Mtu ajaribu kupigana na wewe ashindwe. Bible inasema si huyu ndio alikuwa, hebu ambia jirani, si huyu ndiye alikuwa analia.
Si huyu ndiye alikuwa analia.
Si huyu ndiye alikuwa na shida.
Si huyu ndiye alikuwa na shida.
Watu wakabishana.
Watu wakabishana.
Yes, people will argue because of your life, as if they are arguing for your destiny. Bible inasema waliulizana, si huyu ndiye alikuwa na obaoba. Wakiulizana hivyo, Bible inasema ya kwamba vile waliulizana wakaulizana wakaulizana, yeye mwenyewe akawaambia it's me. Unadhania akisema it's me, si alikuwa na success?
Kweli.
Kuna watu leo majirani wanaulizana, si huyu ndio? Semeni, majirani wanaulizana
Majirani wanaulizana juu ya shida yao, lakini wao wao wataulizana.
juu ya shida yangu, lakini wao wao wakaulizana juu ya maendeleo yangu. Come on! Come on!
Yes.
Hey!
Amen.
Hatutawape ruhusa tena kuongeana juu ya ubaya wetu.
Yes.
Hatutawape ruhusa tena kuongeana juu ya maishida yetu.
Yes. Ndio.
Leo tumewafungulia waongee juu ya maendeleo yetu, lakini si ya shida yetu.
Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Bible inasema majirani wakaulizana, si huyu ndiye alikuwa obaoba?
Yeah. Ndio.
Sema hivyo. Kwa hivyo kulikuwa na ukuta wa oba, lakini wakati huo ukuta ulioisha, the same people wakaulizana, si huyu ndiye alikuwa obaoba? Sasa hawakujibiwa, mwenyewe ndiye alijibu. Lakini akiobaoba walikuwa wanaongea stori zake, huyu hatajisaidia, huyu ni kahaba, huyu ni mwizi, huyu ni mkora, huyu hajiwezi, atapita kule mama yake alipita. Lakini siku ya leo Bible inasema wakati kuta zitaisha,
Mungu atapatia sisi ruhusa, uwezo wa kujijibia. Saa hizi uko kanisani, huna uwezo wa kujijibia. Unajua ukiwa na shida haunana uwezo wa kujibiana. Are you coming?
Yes.
Are you coming?
Ndio.
Ukiwa in the situation, hunana neema ya kujipigania. Tunaona kama utahaibika. Wakati kuta za magonjwa ziko mbele yako, hata uambie kama yeye ni mgonjwa, unanyamazaga. Hunaga sauti. Wakati wewe huna kazi, watu wakuulize kwa nini hupatagi kazi, hunaga jibu. But God of a good energy will go to feed you.
Amen.
Sema the God of good energy.
The God of good energy.
Yes, ninamaliza saa hizi. Ninamaliza na nyinyi. Majirani wakaulizana, simuulizane. Majirani wakaulizana, si huyu ndio obaoba? Majirani wakaulizana, si huyu ndiye alikuwa mgonjwa?
Si huyu ndiye alikuwa mgonjwa?
Majirani wanaulizana, si ni yeye alifungiwa manyumba?
Majirani wanaulizana, si ni yeye alifungiwa?
Majirani wakaulizana, si ni huyo mama mtoto aliuliwa?
Majirani wakaulizana, yule mama mtoto aliuliwa.
Wakaulizana, wanasemezana. Lakini God is God of good news.
Amen.
God is God of good news.
Yes.
He make our walls to go down. He make our walls to go down. Anafanyaga kuta za aibu zirudi chini.
Yeah.
Anawekaga ukuta za kuanguka zianguke.
Yes.
Anafanyaga kuta za masemo zianguke. Na tunaona mbali, na tunaona mbali kule ambaye hatuwezi sema, tunaona mbali kule hatuna maneno ya kuongea, tunaona mbali na tunaimba nyimbo zinasema sasa naweza kuona mbali kwa Roho Mtakatifu wa Mungu.
Hallelujah. Yeah. Ndio. Yes. Yeah. Yes. Amen.
Sasa naweza ona mbali hata kama sikuwa naona, sasa naweza ona mbali juu kuta za aibu zimeondoka.
Yes. Kweli. Yeah. Yes.
Oh, yeah! Oh, yeah, yeah, yeah!
Yes.
Oh, yeah, yeah!
Ndio. Hallelujah.
Nani huyu aliwaroga na hawabariki? Kwani ni kanisa gani wanaenda hapo? Hiyo maswali hatutawajibu.
Amen.
Sema, I'm not going to answer any nonsense question.
I'm not going to answer any nonsense question.
Amen.
Amen.
Usikubali kujibu swali za ujinga. Nyamaza, mwenye jibu ajibu. Haleluya.
Amen.
Usikubali kujibu maswali ya ujinga.
Yeah. Yes.
Oh, ya kailipo.
Pokeeni neema. Kama kuna mtu amesimama hapa Bwana, watu wanatredi na jina lake. Kuna watu wako hapa Bwana wa majeshi, watu wamewaandika katika kitabu ya kuulizana maswali juu yao. Nimetangaza siku ya leo Jehova, uweze kutazama kila moja, ukamkumbuke, ukamsaidie. Majirani wakauliza, huyu ndiye alikuwa ombaomba juu ya yale mmemtendea. Kuna kuta zinasimamaga kwetu, tunaulizwa ni nini tulifanya, lakini ni wewe Mungu waweza badilisha. Bariki kila mmoja yuko hapa. Swali iko kwake, swali iko kwa watu. Leo Baba, ninaomba ukaijibu katika jina la Yesu Kristo. Tunaangusha kota, kila kuta, kila kuta, kila ukuta umezuilia watu wasione, kila aina yote ya kuta. Enda mbele za Bwana useme kuna makuta zimesimama mbele yangu, kuna kuta, kuna ukuta wa aibu, kuna ukuta wa magonjwa, kuna ukuta unayenizuilia hata watu wanaona kama sikujui Mungu. Leo ninakataza kila aina yote ya kuta. Rimakatarabu inapashekelelele. Kuna watu hapa.
Jina la Yesu. Oh yeah. Oh yeah. Nataka uombe. Jeriko imefungwa juu ya watu. Kama kuna area imefungwa juu yako, ambia Bwana afungue. Oh Yesu, tufungulie. Kuna mahali kumefungwa, hatupati mali, hatupati amani. Oi Baba, mahali pote kumefungwa juu yetu. Utusaidie Yesu. My constitution to summit katika jina la Yesu. Angalia kila mmoja Jehova, hali ya opportunity ya kazi, opportunity ya ndoa imefungwa juu yake, ukaweze kuitoa. Itasafisha.